Hello, good people. Karibuni KenTech Construction, whereby here at KenTech we usually talk about construction related issues. Na hata mkiangalia background, the construction inaongea. Once again, nataka kuwashukuru for your support ile ambayo mnanipea, na kwa hivyo tunafanya kazi vizuri. Since KenTech started, we've been together. You have been very supportive, na ndio hii kazi which is an hii ni ushuhuda kwamba kazi tumefanya. So leo nimetaka niwalete kwa ile project yetu ilikuwa ya Webuye ambayo tulifanya sometimes ago, na tukakuja sasa kwa ajili ya kufanya kuiweka mabati. I've been doing this job now for the last 3 days. Naifanya tu polepole, mvua inanyesha, this area ni ya mvua, na sasa nataka, it's now feeling that it's good time I give you a tour of what I've been doing. So as you can see, this is the house which I've been building. Nilijenga, niliwaletea video yake before. Hii ni maisonette. Iko na bedroom juu, na mkiangalia hizi mabati tumeziweka na zimelala sawasawa. Hii nyumba ilikuwa ni like four bedroom, though the client alikuwa anafanya some, aliongezea ongezea ikawa sasa ni kubwa, na ikaja wakati ilifika sehemu ya roofing, ikaja Ken akakuja hapa akapeana mimi mwenyewe advice na nikaanza kazi. So ndio hii unaweza ona vile hawa mabati yameingia. Hizi ni mabati ambapo mwenyewe alienda akachukua zile tunaita customize. Customize ni zile unachagua zinatoka chini mpaka juu. You measure the longest distance, you take the measurements to the company. Now when they are milling, they mill according to the size the customer requires. So hii ndio ile customer alikuwa ametaka client, na tumemletea ile inaitwa customize. So haya mabati ni mabati mazuri, ni mabati mazuri sana ambapo yameitwa Versatile, na hii imetoka kwa kampuni ya Capital Mabati. Kila mtu anajaribu kutafuta biashara ya vitu yake, na wenye hii Capital Mabati walitafuta client pia wakajaribu kuadvertise product yao, na client akawa convinced, akaamua to give it a try. So we have tried it here. Hii mabati profile huwa zinafanana, as you can see. Mabati hata ikitoka MRM na fundi ni ule mwenyewe, si yule mwenyewe, si Ken mwenyewe, bado hutapata haya matokeo. The good thing about mabati na kampuni ni vile wewe mwenyewe unanunua, ukishanunua una make sure umepata kitu genuine kutoka kwa kampuni na ikikuja inakufanyia kazi yako vizuri. So hii nyumba tulijenga ikakaa like 3 weeks tukigojea delivery ya mabati, na sasa delivery imefanywa. Hizi ziko juu ni particles tu za mabati zile tutaenda tutoe wakati tunamalizia. As you can see, we try to figure it na change design to make sure inatoka kitu smart kabisa ile client atafurahia. So tumejaribu kuigonga. Hii ilikuwa ni mabati because the framework we've been done it sometime before, na hapa tulikuwa tunaweka tu iron sheet ile tumeziweka, tumefikia hapa. Tunaendelea na we are hoping to finish it in time so that it gives us another space kuenda kushughulikia another client. Ni nyumba ambayo ilikuwa na challenge kidogo, as you can see pale juu inakaa ni kama kitu tunaita overlap, imeingia iko sawa, na tuna make sure kila kitu kinaingia ipasavyo. It's a big house, na pia hapa town, kwa hivyo nyumba ziko pamoja, kuna ukuta, vitu zingine hauwezi ona fully kwa sababu nafasi ni finyu, haikualau kuona kabisa. Ni nyumba ambayo alitumia machine cut stone. Kuna hizi extension alifanya akaweka na bricks. So for your information, si ati bricks na machine cut haziingiani, hizo vitu zinaingiana na zinafanya kazi inakuwa iko sawa. So hapa Ken tunafanya kazi ile ambayo imemleta, na mimi mambo yangu huwa kusema kutenda. Mimi utaku yangu huwa ni kazi, na kazi ndio hii hapa tumefanya. So because of the space, wacha tusenge tuende nje tujaribu kuangalia some spaces kutoka nje. Huku hata siwezi waeleza kwa nje. I had this video sometimes earlier. Now naweka tu mabati. Once the product is finished, I'm sure hata client kila aliko furaha kuona kazi yake inaendelea sawa. We usually request special things for special jobs.
Kuna hizo valley caps tunaziweka kwa valley. Hizo ndio vitu za haya mabati. From this side, unajua hapa ni mahali pameslope. Sasa tunasimama chini, utapata next time kamera ile ya kuchukua picha hata huko juu. So kutoka hii side ndio hii tunajaribu kuweka mabati. Naona hizi kona na hizi gables zinajaribu kumake nyumba inakuwa a bit smart. Natengeneza nyumba inang'ara kidogo, kila kitu inatoka ikiwa maridadi. Hii yote ni mambo ya ufundi. Ukitaka nyumba itokee hivi, make sure umepata ule expert anaelewa hiyo kazi. Haya mabati na hizi material ni pesa nyingi. Like this house, roofing only costs more than 1 million. So ukipea mtu 1 million, vitu za 1 million, ajaribu kumake ile art ya kuzipanga, alafu urudi ianze kuleak, kuwe ni kitu huwezi furahia, huwezi onyesha mwenzako, hiyo ni mbaya sana. That's why we usually make sure hata kama itachukua muda, but we make sure your work inatembea vizuri vile inavyofaa. That's why we usually apply professionalism at the highest level. We take all precautions to make sure the client anapata the desired result. So pale juu ni ile ka decoration tumejaribu kuweka, make sure hizo vitu zikishamalizika inatally. I'll be giving up the final product maybe tomorrow, ili tuone vile hiyo nyumba inakaa. Just look at vile vitu zimekaa, look at the fascia board, everything is just amazing. Kila kitu ni maridadi, kinafurahisha na kinapendeza. Hiyo ndio kitu huwa nasema a residential house is a place where you will be staying, a place where you can call your resting place, where you have to make sure everything that is there is just looks beautiful. The reason why you want it to be beautiful ni kwa sababu hutahama, si plot ambayo utahama uende mahali pengine, hiyo ndiyo boma yako. So ndio hizo. It might seem kwamba maybe haiko stiff vile, lakini ni ile angle yenye tunachukulia kamera. But my work is to make sure kila kitu inaenda vile huwa napanga. Hii sehemu hapa juu, hii iko na mbao, client amedecide kwamba hiyo itakuwa ni ile maji for better drainage ya hii maji kwa showers za nyumba. Aliamua the tank to be erected up there, so itakuwa inasaidia ile drainage maji kutoka pale ikiingia kurudi kwa zile shower na washroom na zile basin za maji. So hiyo some people huwa wana erect kando, but the client chose kwamba ikae hapo, which is not wrong, it is also good kwa sababu hii nyumba ilijengwa na chuma na it has enough foundation to hold that. So we make sure that everything is done for the better of the client. So another thing nataka niwaeleze kuhusu hii mambo ya ujenzi. In building, building requires a lot of money. No matter what size of the project you have, don't start to build without money. Hata kama sisi tutakuadvise uanze kidogo kidogo, ujue hiyo kitu tunaita kidogo ni pesa. Make sure you have that kidogo which is money. So first take the plan. Kwanza wote have a dream, find a plan. Now that you have a plan, look for a fundi, an expert to give you the quotation. Once you have the quotation, start budgeting for yourself. Go do window shopping and next, ukishapata material, uko free kufanya maombi and you start executing your project. So this is what we've been doing and I've been in this field. So for anything, for advice, for quotation, just for consultation, just contact me, Ken, 0715174486. I'll be there to give you the required information. Kuja WhatsApp, kuja tu direct, tutaongea and make sure umepata ile ushauri tunaita kwa Kiswahili nasaha, ambao utakusaidia kwa mambo ya ujenzi. Hapa ni mijengo na tuna paa na mapaa. So hili ni paa na make sure limeingia ipasavyo. Tuko hapa na hii kazi huwa ifanywe na mtu mmoja. You have all the team, the necessary experts wale natembea nao, mimi nafanya na wao pia wanafanya, na make sure kila kitu inatokea ipasavyo.
So I've tried moving to a different location. Hii nyumba iko karibu na highway. So hapa nimekuja kwa highway. As you can hear in the background ni sauti za magari, magari zinapita, hizi ni trailer. Hapa kuko tu kando ya barabara. So nimejaribu kuja kwa barabara nione the outlook while I'm on the road inafanana aje. That's the job which I've been doing. So hiyo nyumba hiyo ni magari, msijali, hazinigongi, zinapita tu. So hiyo nyumba tumeijenga, it's not yet finished because hatujaweka ridges na kuna kitu inaitwa barge board. Barge board inawekwa pale kwa ile fascia board hiyo unaona iko kwa gable. Tutaweka fascia board ile ambayo barge board ile itapunguza hiyo fascia board na ina protect mvua kupiga fascia board direct. As you know, fascia board ni mbao na zikiwa direct contact na maji zinaweza anza kuoza. That's why we put on something called barge board. So hiyo barge board nikishaweka nitawaonyesha. Luckily enough, hapa mahali niko nataka niwafundishe the good things about kununua mabati kwa kampuni na genuine product. Hizo nyumba sasa ziko mbili. Hiyo nyumba tumeipea a neighbor. So hiyo yetu ni ya hiyo mabati ya maroon na kuna hiyo ingine ya jirani. You can see hiyo nyumba iliwekwa mabati ya charcoal grey, but now ukiwa hapa unaweza ona what hiyo charcoal grey haiko, rangi ilisharudi kwa kampuni. That's what we normally and usually say. That's why I usually advise you and tell you you have to get the best product. Hiyo mabati mnavyoiona, me I've been in this industry for the last 17 years. That's why I was able to give you the best advice na niko able kuongea kitu ambayo niko sure itafanya. Ukiangalia yale mabati kwa ile nyumba ya jirani, you can imagine umenunua mabati, that mabati ina cost about, let's say, average 1000 per meter. Unanunua hizo mabati hata 400 meters, hiyo ni 400,000. Alafu inakuja inakaa hivyo, eh? We unaona aje? Hiyo haifai. Brothers, wachaneni na hizi vitu za industrial area, wachaneni na hizi vitu za bei rahisi. Ukiamua kujenga, amua kutumia kitu quality. If you want quality product, enda kwa kampuni direct. Mimi sikwambii enda kwa kampuni fulani because I've been working na products za hizi kampuni zote. I know MRM, I know Royal, I know Capital, I know Kidani. All of those companies have been giving me quality products and nazo zinanipea pia quality outcome ambayo nabaki na client wangu hatusumbuani, wanafurahi. So ukiangalia ile nyumba pale, ile mabati ilikuwa charcoal grey, sasa imeturn imekuwa ni grey. Sio sasa hii hata niite grey ama niite aje? Hii ni ile color kama ile ya mabati ya Dumuzas. So rather than kwenda kununua mabati ifanane hivyo, it's better ununue Dumuzas uweke ikifanana hivyo, unajua niliweka kitu inafanana hivyo. So hiyo inatokana na product mbaya. So make sure you go to the company. When you pay your money, make sure pesa inaingia kwa account ya company. Usilipe pesa to an individual or to a name. We know we have business names. Like kuna maduka kama hizi za kuuza vitu, unapata duka inaitwa Pramuk. Don't pay money to Pramuk. Lipa pesa kwa registered company. Only MRM ndio iko na authorized dealers, wale ambao wanakuletea mabati kutoka MRM wako certified, wako na ile certificate ya kutoka MRM. Hao peke yao ndo wanaweza kupea mabati. But hizi mabati zingine, make sure you go to the company. Kama ni Kidani, contact Ken, nikupee namba ya kampuni upate quality product. Kama ni Royal, hizo ziko everywhere, you can take it from everywhere. And some of us are brokers. Mtu atakwambia mabati inaenda hivi, anakwambia nitumie tu pesa mimi nikununulie materials. That is a broker. Yule ambaye atakupea kitu mbaya, as long as amesha kujengea, anaenda to the next client. He doesn't care because yeye amesha kuwin, anasonga mbele. So get the best product from the company, make sure unapata matokeo bora ya kazi yako. Mimi naye pia nikitoka kwako, kama kazi yako iko sawa, ninafurahi na make sure najua nimefanya kile ambacho Mungu alinituma, nimefanya kitu ambacho kinafaa.
So hapa ni juu sasa yenyewe, ukiangalia unaona vile chini kuko. Hapa ni juu, hii ni nyumba ya ghorofa na ndio hii kazi tunafanya. Ndio hizi mabati, ndio hawa wale tunafanya nao, the Gen Z squad. Ndio hii job inaendelea, nasonga mbele. Hii ni kale ka decoration tuliweka kidogo na bado tunamalizia. So I just wanted you to view it, muone vile kazi tunavyoifanya na inaendelea vizuri. So hii ni mabati. Hizi mabati zote, hii profile nilisema ni moja. Tofauti ni kwamba kila kampuni inaita mabati yake jina yake to avoid ile industrial cases kwamba you took our logo, will interfere na our logo, that's why zinaitwa jina yake. So hizi ni za kutoka Capital Mabati, color ni maroon, na ndiyo hii tunajenga. Nyumba ni kubwa, ndio hii imesonga. Hata hapo jirani kuna ma investment zinaendelea. People are building bwana. If you are not building, jaribu ukuwe kwa mmojawapo wa hao watu ambao wanajenga. Hizi msumari za hizi mabati, as you can see, kuna vile tunazigonga, tuna make sure zinaingia mahali nyumba haiwezi interfere na maji. Hizi valleys, hizi kona zinaonekana hivi shagi shagi, but once tushaweka kofia kama pale chini, kama pale, zinaanza kung'ara. So it's our duty to make sure I do this best for you. Kama unataka good work, a job well done, job done with perfection, tafuta Ken. Ken ata make sure umepata kazi mzuri. Kwa wale ambao mmenitafuta nimewafanyia, hope sija disappoint. Tunafanya kazi mzuri na tunajaribu ku make sure kuna wakulima wadogo, we make sure tunaleta ile affordable labor prices ku make sure kazi yenu iko sawa. Mimi sitaki ukose kujenga kwa sababu pesa yote umemalizia kwa labor, na pia mimi naye make sure nikitoka kwako na mafundi wangu hatugombani kwa sababu umetunyanyasa. So kila mtu tujaribu, kila mtu akuwe mzuri kwa mwenzake, tupate the best. Mimi nipate cha kwangu na wewe naye nikuache na mjengo wako. So all of you, thank you kwa yale mambo ambayo tumefanya pamoja, nawashukuru sana. Mmekuwa wandani wangu, mmenipa kazi na mimi na feel great, na feel nikiwa mkubwa kwa sababu ya support yenu. So thank you all for that support. Thank you for everything. Thank you for the far we've gone, and as I pray to God awape uzima, awape pesa, tuweze kujenga nyumba, tufanye mambo kwa pamoja yakisonga mbele. So thank you all, na muendelee kuwa na KenTech.